Je, wale tisa wako wapi? Hakuna aliyekuja kutoa shukrani ila Msamaria huyu. Taifa la Mungu, katika kusanyiko hili takatifu, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo katika adhimisho hili sasa tunayo furaha kubwa kabisa katika hili parokia, kwa sababu tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kama tulivyosikia katika Injili, Yesu akidai shukrani, Yesu akiuliza kwa nini hawa watu tisa walioponywa, waliofanyiwa miujiza na Mungu, lakini wakaona ni jambo la kawaida tu, kwa hiyo wakaenda na shughuli zao. Lakini mmoja ambaye alikuwa ni nani eti? Nani eti huyu? Hapo mnasikiliza. Alikuwa Msamaria. Msamaria ni mtu ambaye katika Wayahudi alikuwa hahesabiwi kama ni mtu wa maana, lakini yeye akarudi alipoona amepona ule ugonjwa sasa wa ajabu ambao ulikuwa unamsumbua na alikuwa hana tena matumaini, kwa ametengwa na jamii, anapona anasema jambo hili si la kawaida. Wale tisa wakaona la kawaida, wakaendelea na shughuli zao. Huyu Msamaria ambaye nafikiri kwamba hamjui Mungu akaona hapana, lazima nimtafute yule aliyenisaidia nikapona. Na amerudi kwa nani? Amerudi kwa Yesu. Anapiga magoti na mavi akishukuru. Yesu aliona na akaona ni haki huyo mtu kurudi na kutoa shukrani. Alisikitika Bwana wetu Yesu Kristo kwamba wale tisa hawakufanya nini? Hawakurudi kwenda kutoa shukrani. Sasa ndugu zangu, ukiangalia kwa kweli kibinadamu, hasa tulivyo sisi kwa ujumla, ni rahisi sana watu kusahau fadhila. Ni rahisi sana watu kusahau matendo waliotendewa mema, na hata mbaya zaidi sasa wanasahau kile ambacho Mwenyezi Mungu ametutendea. Tunasahau kwamba Mungu ametuumba, tunasahau kwamba Mungu ametuweka duniani, tunasahau kwamba Mungu anatulinda, tunasahau kwamba Mungu ametupa haya tulionayo yote. Tunasahau kabisa, tunafikiri kwamba kwa nguvu zetu sisi tunaweza kwenda tu. Hapana, hapana kabisa, hapana. Kwa lazima tujue kwamba Mungu ametusaidia, ametuumba, ametuweka duniani, na hivyo basi lazima tuone ukuu wa Mungu na matendo yake anayotendea sisi wanadamu. Msifu Yesu Kristo.